Kukutana hivi. Tutasoma saa ngapi haya? Lazima tuwe tunakutana kwa sura kama hizi. Tuwe tunakutana kwa sura kama yasomwe haya. Kwa sababu hata yasipotusaidia, tusipoyaona yamenoga, hata yale yaliyotusaidia hayakunoga hivi. Hayakunoga, asikudanganye shetani. Na anachokwambia maandiko yaliyokubadilisha sio yale uliyokuwa unayapenda bila kukubadilisha. Ukiwa Sunday ama zamani ulipokuwa unasikia wanaimba hata wenye nyimbo za dunia, kuna maandiko ulikuwa unasikia yameandikwa. Mengine hata hayakuandikwa, jisaidieni na mimi nitawasaidia. Hayakuandikwa hata hayo. Lakini kuna maandiko ulikuwa unayapenda. Kwa taarifa yako, ulivyoingia ndani ya imani kabisa, maandiko yale sio moja ya maandiko yaliyokuja kusound na kuonekana ni mazuri kivile. Yamekuja maandiko mengine kabisa ambayo hata tunapoanza kuyasikiliza kwanza, si wasoma hata hivi. Kama kuna mstari unasema wasome na mstari huu. Kwa mfano mimi nilipoenda kwa Ramsi nilikuwa napenda andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 15, sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili. Ya kale yamepita, tazama ni mapya. Hiyo hata uelewi ya kale yamepita, yetu tazama ni mapya. Lakini kwa sababu tulikuwa tunahubiri tukiwa huku Irundo, ni Irundo kujue. Kule ng'ambo mkitoka hapa mtaona mlima fulani mbele kule. Mlima kule mbele huko. Mbele kule mbele kule. Ndio kulikuwa na kanisa la PCG kule mbele. Mbele kule ndio nilikohubiri kichwa cha somo vivyo hivyo ndivyo hivyo usiku. Mbele kule huko ndani huko mbele sana mbele na maana baiskeli haiendi mbele kule.
Baiskeli haiendi. Njia hiyo.
Bwana sasa ndiko tuliko tunahubiri masomo. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale ya duniani yamepita, tazama yamekuwa mapya ya mbinguni. Sisi hatuna tena ya kale, tumekaza safari, tunaelekea mbinguni. Tazama kila kitu. Huelewi. Nikaenda kwa Ramsi akasoma andiko. Imekuwa tangu sasa hatumfahamu mtu kwa jinsi ya mwili. Ingawa tulimfahamu Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini hatumfahamu Kristo hivyo tena. Anafunga Biblia. Sasa tunamfahamuje Kristo? Kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya roho ni kivipi vipi yani? Wajamaa akaongea awamu ya kwanza. Nilitoka patupu. Kwa sababu fafanuzi yake sema ingawa tulimfahamu Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumfahamu hivyo tena. Fafanuzi yake inasema ingawa tulisikia kwa kutumia masikio ya kawaida haya kuhusiana na Kristo ni nini na anafanya nini, sasa hivi hatumfahamu hivyo tena. Sasa hivi Kristo ni hali zinazoendelea kwenye miili yetu, zinazoendelea kwenye maisha yetu. Kristo anachanganya maandiko. Tunataka Kristo aumbike kwenye miili yetu. Na waonea utungu, ndio maandiko yako anachanganya. Mimi huko kote giza totoro. Giza totoro. Kristo aumbike kwenye mwili, aumbike, aumbike kwenye mwili, aumbike. Wewe unaona naingia aumbike. Aumbike, aumbike vinini hivyo? Aumbike kwenye miili yenu. Lakini maana yake ilikuwa ule zile namna zinazoonyesha huyu ni Mungu, zinazoonyesha huyu ni Mungu zionekane kwenye miili yenu. Yaani zile namna zinazoonyesha, zinazofanya wanadamu wamseme huyu ni Mungu, wamseme huyu ni Mungu, zile namna zile zionekane kwenye miili yenu. Zile ndio maana ya umbike, zile namna Zionekane. Tulimfahamu kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumfahamu hivyo tena. Ndio unakuja ule mstari, hata imekuwa tukiwa ndani ya Kristo Yesu tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi si sisi tena tunaoishi, sio sisi tena, sio hali zile za akina Monde wale wale, akina Mwanguku wale wale, akina Batata wale wale, sio, hatuishi vile tena. Sasa ni Kristo anayeishi. Hatumfahamu Kristo kama ni habari ya kusoma kwenye Biblia. Sasa tunafahamu Kristo kama ni hali za huyo Kristo kuonekana kwenye miili yetu. Hatumfahamu hivyo tena tulivyomfahamu zamani. Mimi nakwambia hivi, maandiko hayo kueleweka hayakueleweka kwa kusoma, yalieleweka baada ya kuona zile namna sasa za Kristo, ule utukufu wa Kristo, zile nguvu za Kristo, ule uzima wa Kristo uliojaa maajabu mengi kuonekana kwenye mwili kimoja baada ya kingine kwenye mwili wangu.
Naam.
Ndio nikaanza kuelewa hayo maandiko hayo, nikaanza kuelewa maandiko yaliyokutuliza wewe hapo unahamasika kusali hapa. Sio maandiko uliyoyapenda.
Kweli kweli kweli.
Sio maandiko uliyoyapenda. Yaliyokutuliza hapa ni maandiko yaliyokusaidia.
Kweli.
Na hayakukusaidia. Hayakukusaidia wakati unaelewa kabisa. Hayakusaidia wakati unaelewa kwa kila kitu. Unaelewa. Unaona kweli ili andiko leo mchungaji kasoma, nimelielewa. Yaliendelea kukusaidia kwa sababu uliendelea kuyasikiliza.
Kweli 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 kweli.
Na kuna siku zingine lilipofunguliwa hilo andiko lisomwe tena, wasema anasoma lile lile ambalo halieleweki.
Sasa some lingine.
Anasoma lile ambalo halieleweki. Si asome na hili hapa. Kwa somo hili anafundisha hivi.
Ili hapa lingefaa hili.
Lazima atasoma na hili ila uelewi.
Kweli kweli.
Hakuna andiko unalolipenda unalipenda kutoka moyoni kabisa, isipokuwa limekusaidia sana ama limekupatia faida aidha ya kudumu au ya muda mfupi. Hata yale uliyoyapenda kule yalikupatia faida, aidha yalikufanya wakuteue kuwa mwenyekiti wa kwaya, kwa sababu kuna maandiko ukiyasoma anasema anajua kusoma.
Ya kuhubiri.
Inawezekana lazima umelishika kwa sababu lilikupatia faida au lilikufanya wakuachilie. Lilisomwa msamaha, wasameheni ndugu zenu kama nyewe mnavyosamehewa. Kwa likasomwa eneo ambalo umekosea na umetaitiwa, na ukaona andiko lile baadaye watu wanakusamehe au yule aliyekukosea anakusamehe, ndio hausahau. Ama ulishika mahali ambapo unataka likakusaidia mahali, kuna watu mmekosana, unakaenda ukawasomea wakasema jamani, kama Biblia inavyosema samehe 7 mara 70. Yaani kwa vyovyote vile andiko uliloshika lilikusaidia.
Kweli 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 kweli.
Amen.
Amen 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 amen.
Ashukuriwe Mungu. Hatusaidii kwa sababu kile kitu tumekipenda.
Ah ah.
Anatusaidia kwa sababu kile kitu tumekisikia.
Na.
Tukikisikia sana. Haleluya. Tukikisikia sana, ukasikia tena, ukasikia tena, alimadamu kitu hicho kimewahi kumsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alimadamu kitu hicho kimewahi kumsaidia mtu, hasa anayekiongea, wewe ujue kitakusaidia. Maana ya ukweli, maana ninachoongea hapa naongea ukweli wa neno la Mungu. Maana ya ukweli ni taarifa zilizoleta faida kwenye maisha yangu.
Ni taarifa zilizonisaidia. Hiyo ndio maana kwamba ninachosema nasema ni kweli. Na mimi kwa experience ile ile, kwa uzoefu ule ule ambao niliuona kwa Ramsey, sisomaji maandiko kwa sababu mnayapenda. Sifanyagi semina na makongamano kwa sababu mnavipenda. Mimi nafanya kwa sababu ratiba ya kufanya imefika, na tutakapofanya kuna hatua tutapiga. Na mweze kufahamu, kuna wakati mwingine makongamano tunayofanya na semina tunazofanya zinakuwa zina kichwa kilichonyooka. Unaona tunagusa hiki, tunagusa hiki, tunagusa hiki. Kwa hata shuhuda zinazotolewa zinatolewa, utakuta huyu kashika kamkia haka, huyu alishika kichwa cha somo hiki, huyu alishika eneo hili. Na katika mazingira haya inaonekana kongamano hilo halikunoga kweli. Kwa sababu nyie vitu mnavyoita kunoga ni kule mnakoigana.
Kweli.
Nilielewa sana kuvikwa kao lishukalo toka juu.
Kweli. Kweli, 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 kweli.
Nilielewa sana injili ya jana. Nilielewa hamnaga kitu ambacho unachukua mle diamond unique. Yaani unachomoka na kitu unique mle ndani. Yaani wakati wote wamekwenda huku, wamekwenda huku, wamekwenda, wanatoa shuhuda za kuigana. Wewe ni wachache sana hapa mnaotokana na kitu chako tu, chako tu, chako.